Mechi ilikuwa ngumu kwa timu zote mbili takriban na namna ambavyo walianza, na ndio maana kipindi cha kwanza akaweza kumaliza sare ya 1-1. Mechi imekuja kubadilika kipindi cha pili mara baada ya Young Africans kuongeza tempo ya kiuchezaji. Young Africans kitu ambacho wana faida nacho ni timu ambayo namna ambavyo inaanza kipindi cha kwanza, yani inakuwa na ule mwendelezo, ama kipindi cha pili wakakupa kitu cha tofauti yeah. Kwa Simba energy kubwa ambayo wameitumia kuwazuia Young Africans kipindi cha kwanza, ikawalazimu kipindi cha pili kujikuta wachezaji ni kama wamechoka, na ndio maana unaona Sadio Kanoute akawa anafanya faulo za mara kwa mara, lakini namna ambavyo alikuwa anacheza ni kama alikuwa hayupo kwenye mchezo. Kwa hiyo jambo la kwanza tuwapongeze namna ambavyo Young Africans wali approach mechi yao na namna ambavyo wameicheza kuhakikisha wakapata kile ambacho walikipata. Mechi baada ya kutoka Kibu Denis kuna kitu ambacho kilipungua, kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza toka mechi inaanza Young Africans upande ambao walikuwa wanatumia zaidi ni ule upande wa Shomari Kapombe, na ndiko ambako Kibu Denis alionekana akiwa anacheza mara kadhaa.
Shomari Kapombe
Kuna kitu ambacho alikuwa anakiongeza namna ambavyo kwa ule upande ambao alikuwa anacheza, lakini baada ya kuumia akaingia Luis Jose Miquissone, mchezaji ambaye akiwa na mpira ndivyo ambavyo unauona ubora wake, lakini akiwa mpira ana struggle ya.
anashika kupata.
Kwa hiyo kuna sehemu ambayo Young Africans walikuwa wanawafanya Simba wa struggle kwa zile pasi ambazo walikuwa wanacheza, lakini namna ambavyo walikuwa wanapangilia matukio yao uwanjani na namna ambavyo walikuwa wanashirikiana matukio uwanjani, unamuona Stephane Aziz Ki namna ambavyo walikuwa wanacheza, Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unawasifia kwa kile ambacho amekionyesha, na zaidi sifa zinaenda kwa Miguel Gamondi.
Yes.
Mechi ya mwisho ya Simba dhidi ya IF alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuna madhaifu mengi ambayo aliyachota kwenye ile siku na ameweza kwenda kuyafanyia kazi na leo amemletea matokeo. Kwa hiyo tumpongeze Miguel Gamondi namna ambavyo ali approach mechi yake. Anaanza na Kennedy Musonda, mchezaji ambaye kwa mechi mbili tatu ni kama hajapata nafasi, lakini akaweza kwenda kumsaidia kupata goli la kwanza. Kitu ambacho Robertinho alikuwa anatakiwa kukifanya kwa kipindi cha pili, alitakiwa kufanya sabu ya mapema ya kumtoa Sadio Kanoute na kumuingiza Mzamiru, na kama sofa alitakiwa kuanza na viungo wote watatu. Nilisema kabla ya mechi sehemu ambayo Simba wana struggle ni eneo la kati. Wakiwa wana mpira unaona namna ambavyo wana struggle, lakini wakiwa na mpira unaona namna ambavyo wanakuwa na ile advantage, na kwa asilimia kubwa wakiwa wanashambulia wanaenda wote, jambo ambalo unapokutana na timu yenye mawinga wazuri na watu ambao wanatumia ile skills yao kuweza
Shape inapotea hapa.
unaona namna ambavyo wana struggle, na ndio maana unaona leo Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi kwa sababu ya yale mapengo ambayo yalikuwa yanaachwa na wachezaji wa Simba wakaweza kuyatumia kupata kile ambacho walikipata. Kwa hiyo yote kwa yote tumpongeze Miguel Gamondi, lakini nadhani Robertinho ana kazi kubwa ya kuifanya kwa sababu ukiangalia timu yake ina uwiano wa kuruhusu goli kwenye kila mechi, jambo ambalo si zuri kwa timu kama Simba ambayo inagombania ubingwa. Kwa hiyo madhaifu ambayo yameonekana kwenye mechi hii kwa haraka afanyiwe kazi, kwa sababu mechi nyingi ambazo Simba anacheza kwenye mwezi huu anacheza na Namungo, kutoka hapo ana ASEC Mimosas, anaenda kucheza na Azam. Young Africans ameonekana kukua na ule mwendelezo wa kushinda kwa hivi sasa, na kwa asilimia kubwa ameweza kushinda mechi zake zote ngumu. Ameshinda na Azam, leo yeye anashinda mbele ya Simba. Unaona ni namna ambavyo ameyapangilia matukio yake kwenye msimu. Kwa hiyo kocha anatakiwa kuyafanyia yale madhaifu ambayo yanaonekana kwenye kila mechi kwa uharaka, kwa sababu unavyoendelea kuruhusu goli kwenye kila mechi, maana kuna hata mwisho wa msimu unaweza ukajikuta unapoteza ubingwa kwa idadi ya magoli. Leo hii Young Africans tunazungumza inaongoza ligi kwa magoli kwa magoli. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo advantage ipo kwa Young Africans. Yeah.
Na pia ukiangalia wachezaji wa Young Africans kama Max akiwa na mpira unamwona anavyorun, akipata mpira anakuwa ni mtu ambaye ana skills, anaomba nafasi. Pacome anakuwa ni mchezaji ambaye pia ana run, akiwa na mpira anasogeza mashambulizi kwenda mbele. Ukiangalia the way Shabalala alivyokuwa anashindwa kumkaba Pacome, anachukua mpira, ana dribble, wanamsindikiza mpaka kwenye eneo la hatari, wanashindwa kumblock. Unafikiri kwamba uwezo wa hao mabeki wa Kapombe pamoja na Shabalala umeisha au kakutana na opponent ambaye anakuwa na skills kubwa kuliko wao?
Ukitazama Simba kwa asilimia kubwa wachezaji wao wote ni kama performance Tukija tu kwenye eneo la ushambuliaji, wana mtu kama Chama. Chama kwa misimu mitatu nyuma ulikuwa unaona ni mchezaji ambaye ligi inaisha na assist 14 na magoli kadhaa, lakini kwa hivi sasa unaona anavyo struggle kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ubora ambao walikwenda kukutana nao ikawa ni kitu cha tofauti ambacho na kile ambacho waliingia nacho. Kuna makosa mengi ambayo walikuwa wanayafanya, huenda yangeweza magoli yangeweza kuwa mengi zaidi haya. Kwa hiyo mimi naamini kuwa ubora wa Young Africans ndio ambao umeamua mechi kubaki hivi, kwa sababu ukiangalia matukio ambayo yalikuwa na namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama walikuwa na ushirikiano kwenye kila tukio. Unawasifu Simba kwenye kipindi cha kwanza wamejitahidi kuzuia, lakini ule ubora wa Young Africans ndio umekwenda kuifungua defensive ya Simba na kuweza kujikuta wanaruhusu magoli mengi. Aishi Manula ni golikipa ambaye ametoka majeraha, kwa asilimia kubwa kutakiwa kumpa mechi ambayo ina pressure bado ana match fitness na unamuingiza kwenye dabi ambayo ni mechi ambayo inakuwa na pressure. Unaona namna ambavyo alikuwa na struggle kuweza kuisaidia timu pale ambapo inahitaji msaada, kwa sababu kuna muda mabeki wa tayari wameshapitwa, lakini unamwona kipa kuna kitu ambacho anaweza akakifanya kuisaidia timu na bado alikuwa anashindwa.
Ukiangalia pia kwa Simba Sport Club pale katikati muunganiko ni kama mdogo sana. Ukimwangalia Fabrice Ngoma anarudi nyuma, anachukua mipira anapeka mbele, lakini ukiangalia sometime Chama anakuwa pembeni, Saidu pia anakuwa pembeni, na ukimwangalia Kanuti sio mchezaji ambaye akichukua mipira anai move forward, anaichukua mipira na inaipeka mbele kwa haraka. Amekuwa ni mtu ambaye ni mzito, hana lile jicho. Unafikiri Simba kwenye idara ya kiungo wafanye kitu gani? Tumeona Mzamini vile vile, Mzamini baada ya mechi, baadhi ya mechi zingine sio mzuri. Ukiangalia nani kocha alikuwa hamwamini sana ile mechi ya kwanza na Al Ahly, akatolewa sabu ile mechi, akaingia Kanuti. Ile mechi Kanuti ikampa nafasi kubwa sana, akawa na performance nzuri. Ukiangalia mechi ya pili nani Mzamiru hakucheza ile ambayo ilichezeka kule Cairo, hakucheza. Hapo hapo ndio ikawa kama mwendelezo wa Kanuti kuwa anapata nafasi mara kwa mara. Tumeona leo wengi walikuwa wanajaji why hakuanza Mzamiru na akaanza Kanuti. Tumeona Mzamiru anapenda kuchukua mipira, anapiga, anasogea mbele, lakini msaada alikuwa hana pia. Nani Fabrice Ngoma alikuwa hana msaada. Akipata mipira unaona block za nani za Young Africans wanakuja wanaupokonya mpira kwa kasi na kuchukua mashambulizi kwa kasi kuwapeleka mbele, na pale structure ya timu ya Simba inakuwa ishapotea pale, unakuwa wanaruhusu magoli. Unafikiri pale kwenye kiungo wafanye kitu gani? Maana kuna wengine kwa jicho lingine wanaona kwamba Simba tatizo sio kiungo, tatizo ni nini? Ni mabeki. Lakini ukiangalia mabeki wapo vizuri, partnership ya Inonga na partnership ya Shemaroni ni nzuri, lakini ukiangalia pale katikati wengine wana okay.
Uliza swali kidogo ili
Kwa sifa za wachezaji wa Simba namna ambavyo nawatazama, kwa mimi nitaanza na viungo wote watatu. Nilisema kabla, kwa sababu sifa zao za kiuchezaji si wachezaji ambao wana ile kaliba ya kiukabaji kwa 100%. Kwa hiyo unaanza na wote watatu ili wakaweze kukupa kile kitu ambacho kinaweza kukusaidia. Na mtu wa kumtoa kwa namna ambavyo naangalia, nadhani Sedo ni mchezaji ambaye anatakiwa kuanzia benchi kwa hivi sasa. Ukimwangalia faida ya Chama ni pale ambapo timu inapokuwa inahitaji nguvu ya kushambulia, anashuka chini na kuchukua mipira, kitu ambacho Saido anakikosa. Kwa hiyo kama unaanza na viungo wote watatu, kwa sababu ushajua tabia za viungo wako na madhaifu labda mabeki wako, kwa unaanza na viungo wote watatu ili uweze kutengeneza uwiano mzuri kati ya kushambulia na kujilinda. Kwa hiyo sehemu ambayo anaswago ni hilo eneo la kiungo. Kama nasema kabla, kama anashindwa kuanza na viungo wote watatu, ni vizuri kuanza na Che Malone kwenye eneo namba 6 na kumfanya Inonga acheze na Kennedy Juma kwenye eneo la backline, kwa sababu sifa za Che Malone kiuchezaji, namna ambavyo namtazama ni mchezaji ambaye akicheza kwenye namba 6 anaweza kukupa hicho kitu ambacho unakihitaji, kwa sababu tumeona mara kadhaa wachezaji wakibadilishiwa majukumu na bado walifanya vizuri. Una Faisal Salum alikuwa anacheza namba 6 lakini Nabi akamweka kwenye ile eneo la namba 10 na alifanya vizuri. Upande wa Simba Erasto Nyoni kabla alikuwa anacheza namba 4 na namba 5 lakini aliwekwa kwenye kiungo na akawa anafanya vizuri. Kwa hiyo ni kuangalia tu mbinu ambayo kocha unaweza kuitumia na kuhakikisha unakipata kile kitu kwa asilimia kubwa kuliko ambapo anaanza hivi sasa na madhaifu ya timu yanaonekana pale ambapo timu inakuwa haina mpira.
Lakini mashabiki wanasema kwamba pure namba sita pale Simba ni hakuna. Kama ukiangalia Young Africans, pure namba 6 ni Aucho. The way anavyo rotate kwenye game unamuona kabisa. Lakini pale pure namba 6 ya Simba ni kama hakuna. Kama ukiangalia, kama ukimwangalia Fabrice Ngoma, ukimpeka namba 10 anacheza, pia namba 8 anacheza, namba 6 pia anacheza, lakini bado muunganiko ule wa pure namba 6, namba 8, namba 10 pale maelewano ni kama bado. Unafikiri labda Simba wapate pure namba 6?
Namba 6 wanaye ni ile Mtanzania anaitwa Abdul Hamisi, sijui Abdul, alikuwa anacheza nje, ni Mtanzania lakini alikuwa anacheza nje. Ameweza kurudi, bado hajapata nafasi kwenye timu, na ndio maana nakwambia kwa sababu ya mchezaji bado hajapata nafasi, na wanajua madhaifu ya Simba ni kwamba hawana namba 6 piwa. Ni kuanza na viungo wote watatu ili kuweza kuweka ule uwiano mzuri, kwa sababu kama Kanouté utakuwa unamtuma kwenda kumkaba, maanake unabaki na mtu ambaye ni Mzamiru, kitu ambacho kinaweza kukupa faida. Na unaanza na viungo wote watatu kwa maana ya Fabrice Ngoma, ili kumpa ule uhuru sasa wa kuanza kucheza namna ambavyo amezoeleka, kwa sababu ukija kuangalia sifa za kiuchezaji za Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anatembea maeneo kubwa la uwanja, ni tofauti na kina Sadio Kanouté, na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa na amekuwa akichangia timu kwa asilimia kubwa kupandisha mashambulizi. Yeah.
Kwa kweli man of the match ni nani?
Kwa upande wangu nadhani Maxim pia anastahili.
Kwa Simba alijitahidi leo?
Kwa Simba Kibu Denis, si kwa sababu amefunga, lakini muangalie pale ambapo timu ilikuwa haina mpira, kitu ambacho alikuwa anakifanya, alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha anamsaidia Shomari Kapombe na aliweza kwa asilimia kadhaa, lakini baada ya kuumia, unaona namna ambavyo Kapombe alikuwa na struggle hata kupanda kwenda kusaidia timu ni kitu ambacho kilikuwa kinakosekana.
Unafikiri lawama ambazo zina mashabiki wa Simba wanapeleka lawama kwa viongozi ni sahihi?
Ndivyo ambavyo mashabiki walivyo na unatakiwa kuwazoea, kwa sababu wao kitu ambacho wanakihitaji siku zote ni ushindi. Na wakiwa wanaingia kwenye mechi huwa hawana matokeo negative zaidi ya positive. Lawama anatakiwa viongozi wazipokee, lakini zaidi wakafanyia ile kazi madhaifu ambayo yameonekana. Watalaumu na kwa kila mmoja atamlaumu yule ambaye anaona ni kama anastahili. Wapo ambao watamlaumu kocha.